Saidia watu wengine. Kama hauna kazi kwanza unaaibika. Na kama una kazi na mshahara mdogo pia unaaibika, hata kwenye familia, hata kwenye wokovu. Ndio maana nasema Mungu akupe kazi. Mungu atume watu watakaokupa kazi. Kazi ya mikono yako aibariki. Atume malaika akamate watu kutoka kaskazini, kusini, magharibi wakusaidie. Pokea hiyo neema. Na kuna wengine anafanya kazi alipo mshahara, yule ni pepo anazuia wewe mwili ukose.
Ilikuwa siku ya Jumatano, nilipigiwa simu kwamba mama yangu anaumwa sana. Basi mimi nikachukulia tu labda ya kawaida. Alhamisi ile akawa amepelekwa hospitali, hali ikazidi kuwa mbaya. Akatolewa kwenye hospitali ya wilaya akapelekwa KCMC. Yaani hapo ni kwamba hajitambui wala hawezi kutambua mtu yoyote yule. Nikawa nimechanganyikiwa. Nimepigiwa simu usiku, siku ya Alhamisi kwamba mama hali yake ni mbaya sana. Ijumaa ile usiku kwenye mida ya saa 9, maana nitaka hata niondoke na gari ya magazeti. Lakini ndugu zangu wakanituliza wakasema atulia, tutaondoka wote kesho. Kwa ile siku ya Ijumaa saa 9 usiku nikamtumia mama message, nikamwambia naomba unisaidie kumwombea mama yangu, yuko kwenye hali mbaya sana. Saa 12 wakati niko safarini, mama alijibu tu amen. Kule njiani wakati tuko kwenye basi, message zinaingia, yani mama hali ni mbaya, amepigwa x-ray, mishipa imekatika ya kichwa, damu inavuja kwenye ubongo. Yaani nilichoka kiasi kwamba yani sijui nisemeje. Nilikuwa nimekaa na kakaangu nikamwonyesha ile message. Kakaangu akanijibu, yani wewe ukubaliane tu na chochote kitakachokikuta. Nikamwambia wewe unasema nini? Ananiambia ndio hivyo. Nikamwambia mbona sikuelewi? Au umepata taarifa nyingine? Akaniambia utaelewa huko mbele kwa mbele. Kimoyomoyo, yani kuna muda mwingine nasema hata kufa. Muda mwingine tena naishiwa nguvu, lakini nikaendelea na ule ukiri kwamba hata kufa kabla ya wakati. Basi tukasafiri salama, tukafika Moshi mjini pale, tukaingia KCMC. Kitu cha ajabu, alikuwa amewekewa mipira ile, analishwa kwa mipira, yani hatambui chochote. Kipindi tumeingia wakati wa muda wa saa 12, tukakuta ile mipira ameitoa. Akaanza kuinua macho. Akamwona mama yake, akamwita mama. Watu wote wakashangaa. Huyu mgonjwa si amekuja hapa yuko mahututi. Basi akaulizwa huyu ni nani? Akasema huyu si Sharon, huyu ni nani? Watoto wake wote tulikuwepo pale. Akatutambua. Nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo baada ya pale tukaondoka, kesho yake, kesho kutwa akawa ameruhusiwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu amemuokoa mamangu katika mauti. Sio kitu cha kawaida uambiwe mishipa ya kichwa imekatika, alafu damu imeshaanza kudondoka kwenye ubongo, alafu mtu anainuka anaweza kutembea. Sasa hivi ninavyoongea hapa mamangu anatembea na ana afya njema. Hivyo nimekuja hapa kurudisha heshima na utukufu kwa Mungu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Yote yote kwa Yesu. Yanawezekana alipo Yesu. Yanawezekana. Ataishi mpaka aone mwanao mwingine.
Ona Mungu katika mambo mengi.
Toka.
Bwana Yesu asifiwe.
Fanya haraka, mwache.
Maana kuna mambo mengi nimekuwa nikiyapitia mazito na magumu.
Toka. Mwache huyu mwanamke.
Kwa akili zangu, kwa nguvu zangu nisingeweza mwenyewe. Lakini kupitia madhabahu hii nimemwona Mungu, na hasa kupitia wapakwa mafuta wake. Kila nilipokutana nao walinitia moyo, walinifundisha itapita tu, litapita, yataisha. Na mara ya mwisho nilipoonana na mama aliniambia hayo yote yatapita.
Sema ndio hivyo. Na mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, kizunguzungu ondoka. Mwache huyu mtu sasa hivi. Mungu amekusamehe. Ora kataka indorobo shendere masikaya. Amekusamehe.
Sifu Bwana,